Ninapokukaribisha katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea teknolojia ya DNA ambayo inaweza kusaidia katika sekta mbalimbali. Teknolojia hiyo basi imewezwa kubuniwa na Mtanzania anaitwa Dr. Joseph Ndunguru, ambaye yeye ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo nchini Tanzania TARI, lakini katika kituo cha Seliani jijini Arusha. Na hapa basi tupo jijini Arusha kwa ajili ya kuzungumza naye, aende kutuambia basi teknolojia hii ambayo ameibuni yeye inasaidieje Watanzania.
Teknolojia ya kisasa kabisa ambayo inahusisha upimaji wa DNA kwa kutumia kipimo kinachoitwa Portable DNA Sequencer. Ni kipimo ambacho kinapima DNA ya kiumbe chochote kile na kutoa majibu hapo hapo. Ni teknolojia ambayo tulianzisha sisi kwa mara ya kwanza kabisa duniani, tulianzisha sisi, tulizindua kule Butiama na sasa inatumika katika sekta mbalimbali za uchumi, na ni teknolojia ya kisasa kabisa ambayo mwanzoni kabisa ilikuwa inatumika kusaidia kutambua virusi vya Ebola na virusi vya Zika, lakini baadaye tukafanya utafiti na tukajiongeza na kuongezea vitu ambavyo sasa kipimo hiki kinaweza kutumika kutoa majibu mbalimbali katika sekta mbalimbali. Sasa teknolojia yenyewe ni nini? Inahusu nini? Teknolojia yenyewe inahusu kifaa kidogo sana ambacho kiumbo kimekaa kama stapler. Kifaa hicho kina matundu madogo sana, mengi sana, kama 500,000 na kitu. Haya matundu ndiyo unaingizia hapo DNA ya kiumbe chochote. Kile kifaa kinaunganishwa kwenye umeme. Kwa hiyo kila kiini kinapopita pale kinasababisha mabadiliko kwenye ile current ya umeme, ambayo yale mabadiliko yanapokelewa na kile chombo, na kila kiini kina badiliko lake, kwa hiyo kina signal ya kwake. Kwa hiyo baadaye kuna software kwenye hicho kifaa ambacho kinasoma sasa kwamba hii ni A, hii ni C, hii ni T, hii ni G. Kwa hiyo yani inatoa ule mtiririko au sequence ya DNA nzima ya kiumbe hai, hata kama ni binadamu au hata kama ni mmea na vitu kama hivyo.
Namna hiyo mpenzi mtazamaji, hiyo ndo teknolojia ya DNA ikizungumzwa na Dr. Ndunguru, Dr. Joseph Ndunguru, ambaye yeye ameweza kuigundua na jinsi gani basi imeweza kuwa msaada katika sekta mbalimbali. Tukumbuke kwamba yeye ni Mtanzania halisi na ameweza kufanya hivi kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa hili. Hivi sasa basi amekuwa akijaribu kuwaelekeza Watanzania waweze kuifahamu na waweze kuitumia teknolojia ya vipimo vya DNA katika sekta mbalimbali, sekta ya kilimo na sekta zingine. Hivi sasa basi nimkaribishe tena aweze kuzungumza kiundani zaidi, anaizungumziaje teknolojia hii ya vipimo vya DNA katika sekta ya kilimo pekee.
Tuingie kwenye sekta ya kilimo peke yake, hasa upande wa kutumia teknolojia hii kuwa na udhibiti endelevu wa wadudu waharibifu wa mazao. Mazao ya wakulima wetu yanapata changamoto nyingi, hasa upande wa wadudu waharibifu. Kwa mfano kwenye mboga mboga kuna wadudu kama hao kantangaze, kuna wadudu kama inzi weupe, kuna wadudu kama vidukari, aphids na vitu kama hivyo. Sasa mara nyingi tunatumia viuatilifu kupulizia wadudu hawa kwa ajili ya kuwaua, lakini unakuta wakati mwingine wadudu wale hawafi au mafanikio yanakuwa ni kidogo sana, kwa sababu vile viuatilifu vimefanyiwa majaribio kwenye nchi za watu, labda nje huku. Tunapozileta huku ndio zimeandikwa kwamba hii kiuatilifu hiki kinatumika kuwaua inzi weupe. Hawa inzi weupe au hawa kantangaze, ukiwaangalia kwa macho wanaonekana ni sawa tu, huwezi kujua. Unaona? Huwezi kuwajua kwamba ni tofauti. Sasa ni kwamba mkulima anapochukua anapulizia ile kiuatilifu, kama akifanyi vizuri, kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta mkulima amechanganya mpaka hadi viuatilifu mpaka vitano au vinne. Unaona? Lakini mafanikio ni nini? Ni kidogo. Unaona? Kwa hiyo hii inapelekea kwanza wadudu wale wanajenga usugu, lakini pili ni gharama kwa mkulima, lakini tatu ni athari kwenye mazingira pamoja na afya ya binadamu. Sasa teknolojia hii inatusaidiaje? Teknolojia hii inatusaidia Kufanya kipimo cha DNA ya wale wadudu. Ukifanya kipimo, kwa mfano ukichukua wale kantangaze, ukifanya kwa macho wanaonekana sawa, huwezi kutofautisha, lakini ukipima DNA yao unakuta kumbe wapo katika makundi mawili. Kuna kundi A na kundi B. Kundi A linadhibitiwa na kiuatilifu aina fulani na kundi B linadhibitiwa na kiuatilifu aina fulani. Kwa hiyo kumbe teknolojia hii inaweza kutusaidia kuwabaini aina mbalimbali, makundi mbalimbali ya au wadudu waharibifu, ili tukatumia taarifa hiyo kutuwezesha kufanya uamuzi wa kiuatilifu kipi kinafaa kudhibiti mdudu aina fulani ambaye yuko sehemu fulani. Kwa maana hiyo ni kwamba matumizi sasa ya viuatilifu yatakuwa sahihi, kwamba unapeleka kiuatilifu eneo sahihi. Na tunachotaka kufanya ni nini? Ni kwamba ukishaainisha, mfano unatumia kipimo hiki cha DNA, unapima DNA za wadudu wote nchi nzima, then mnatengeneza ramani ambayo inaonyesha kwamba wale kantangazi walio kwenye nyanya pale Iringa ni aina hii, pale kule Mwanza ni aina B, kule Mtwara ni aina hii, wale wa Mbeya ni aina hii. Ili ni kiuatilifu sahihi tu kinapelekwa maeneo sahihi, na kwa kufanya hivyo tutakuwa na udhibiti endelevu. Lakini pia kipimo hicho kinaweza kutumika kurahisisha sana kazi ya utafiti. Sasa kwa kutumia kipimo hiki cha DNA unaweza kufanya DNA ukajua katika hali ngazi ya awali kabisa ya mbegu yenyewe bila hata kupanda, ukajua kwamba hii mbegu ina ile sifa ninayoitaka, kwa hiyo naendelea nayo, hii haina sifa. Kwa hiyo inatupunguzia muda wa watafiti kusumbuka kuzalisha nini mbegu. Itatusaidia katika kuleta kasi ya uzalishaji wa mbegu mpya. Kwa kutumia kipimo hiki cha DNA unaweza kukuonyesha kwamba hii ina ile jeni kwa ajili ya ukame, hii haina, kwa hiyo muendelee. Lakini hata ni makampuni ya mbegu, Makampuni ya mbegu, moja ya changamoto ambazo wanazipata ni mbegu kuchanganyika. Unaona? Kwa mfano unakuta aina hii kwa bahati mbaya imechanganyika na aina hii. Sasa ili kujua ipi ni ipi, inabidi mpaka uzipande. Kama ni mahindi itoe mbelewele, uje mpaka upate mbegu, usubiri ujue kumbe hii ni hii. Lakini kwa kutumia hii kipimo cha DNA katika ngazi ya mbegu ile ile, ukichukua DNA yake ukiweka kwenye hicho kipimo, kinakuonyesha kwamba hii ni aina fulani na hii ni aina fulani. Kwa hiyo inakuwa imesaidia katika mchakato mzima wa uzalishaji wa mbegu, lakini pia katika kurahisisha biashara ya mbegu. Kwa hiyo mfanyabiashara ya mbegu anajua kabisa aina ya mbegu ninayompa huyu ni aina hii, na hata yule mnunuzi anakuwa amejengewa uhakika kwamba mbegu ninayonunua ni aina hii. Sasa hivi nchi tuna uendelezaji wa mazao mkakati kama vile michikichi. Unaona? Michikichi ni zao la mkakati kwa Tanzania kwa ajili ya kuzalisha mafuta. Nchi inapoteza hela nyingi kuingiza mafuta kutoka nje. Sasa zao la mchikichi uzalishaji wake unahusisha miti mama, kwa mfano dura na pisifera. Hiyo unachamvusha au unaunganisha pamoja, unapata miche chotara ambayo inaitwa tenera. Tenera matunda yake ni kwamba yana ngozi kubwa, yani unene wa ngozi ni kubwa, na huo unene ndio unaobeba wingi wa mafuta. Kwa hiyo miche chotara ya pisifera ina kama 30% za mafuta zaidi ya ile ya kawaida. Unaitambuaje? Inatakiwa uchukue miche uipande, alafu usubiri miaka mitatu minne itoe matunda, alafu unakata ile tunda. Utaangalia sasa unene wa ile ngozi ya ile tunda, ndio utaweza kujua kwamba hii ni ile yenyewe nilikuwa naitafuta na hii sio yenyewe. Ikitokea kwa bahati mbaya nikachukua ambayo sio yenyewe, nikaenda kupanda, nikasubiri miaka mitano minne, uone kama inakuwa shida kama nimepata ambayo sio yenyewe. Kwa kutumia kipimo hiki cha DNA, ile miche ikiwa michanga unaweza kujua kwamba hii ni DNA ya Pisifera, hii ni DNA ya Dura, na hii ni DNA ya Tenera. Kwa hiyo yale mashaka mashaka tena ya kwamba labda nitakuwa nimechukua miche ambayo sio yenyewe yanakuwa yameondoka. Kwa hiyo sasa hivi tumekusanya miche, tumeshakusanya sampuli kutoka kwenye mikoa inayolima michikichi Kigoma na maeneo mengine, na tunatumia hicho kipimo kubaini kwamba mche huu ndio wenyewe tunaoutaka, yani Tenera na sio mwingine. Tanzania kama mwanachama wa SADC pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna utaratibu nchi zimejiwekea utaratibu za kubadilishana nasaba kwa maana ya mbegu. Mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti Kenya zinaweza kutumika huku, mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti huku zinaweza kutumika Kenya, sawa. Kwa hiyo teknolojia hii inatuwezesha hicho kipimo cha DNA kinatuwezesha kujua kwa uhakika kwamba mbegu tunayopokea kutoka Uganda au nchi zozote zile ni aina hii na sio vinginevyo, na mbegu ambazo tumepeleka Uganda au kwenye nchi zingine za SADC ni aina hii na sio vinginevyo, ili hata mtu mwingine akaja baadaye kuchukua mbegu yoyote kutoka Tanzania akaipeleka nje akasema kwamba hii mbegu ni ya kwao, tukasema hapana, hii mbegu umeitoa Tanzania na DNA yake ni hii, na DNA haidanganyi. Kwa hiyo itatusaidia sana kwanza kulinda mbegu zetu, lakini nyingine inaweza kutusaidia kubaini kwa uhakika bidhaa zote za kilimo zinazoingia na kutoka ndani ya nchi. Kwa mfano, ikitokea mtu akaingiza aina ya mchele ambayo amesema labda mchele huu ni unatoka Mbeya, kile kipimo ukiweka kile kipimo cha DNA kitakuambia hapana, huu mchele ni wa Thailand na sio wa Mbeya. Kuna mambo mengi sana unaweza kuangalia kutumia hii teknolojia, kuangalia kwenye udongo kuna nini, unaweza kutumia hiyo, lakini pia kuangalia mbegu ambazo zimesambazwa kwa wakulima, kufuatilia kwamba mbegu hizi upokeo ukoje kwa wakulima. Wakulima wanapopokea mbegu ambazo zimetoka kwa watafiti, baadaye wanazipa majina tofauti zikishafika huko, au kunakuwa na mchanganyiko ambayo huwezi kuelewa, inakuwa vigumu unapofuatilia. Kwa hiyo kwa kutumia kipimo hiki cha DNA kitakuweza kukuambia kwamba mbegu ambayo tulipeleka kule Kilosa ni aina hii na sio vinginevyo.
Tunatoka basi baada ya kuweza kuzungumzia katika sekta nzima ya kilimo, azungumzie basi vipimo hivi vya DNA au tunasema teknolojia hii ambayo inarahisisha sana vipimo vya DNA, kwa sababu ni teknolojia unaweza ukaibeba ukaenda nayo sehemu yoyote vile, kifaa kidogo kama ambavyo umeweza kukiona, inawezaje basi kuwa msaada katika sekta zingine muhimu nchini Tanzania? Tuzungumzie sekta ya afya, lakini bila kusahau maliasili pamoja na utalii. Teknolojia hii ina msaada gani?
Kwa mfano maliasili kwenye hifadhi, kwa teknolojia hii inaweza kutusaidia kuainisha aina ya viumbe hai au bioanuwai ya mimea yote iliyoko kwenye hifadhi. Kwa hiyo hii inatusaidia pia kulinda bioanuwai zetu, kwamba ikatokea mtu akachukua mimea pale akapeleka sijui wapi akasema huu mmea ni wa kwake, sema hapana, huu mmea umeutoa Tanzania na DNA yake ni hii, ipo kwenye kanzidata. Hata kama wakaenda kuongeza kitu fulani, DNA itaonyesha kwamba ile DNA ya kwenye DNA ya mwanzo nyinyi mmeongeza hii hapa. Kwenye kuainisha magugu vamizi. Mle kwenye hifadhi kuna magugu vamizi. Magugu yale ukifanya kipimo cha DNA itakuonyesha kwamba hayo magugu vamizi kwanza yalikuja lini, utajua; yalitokea wapi, utajua; yamefanya mabadiliko gani kwa kipindi chote ambacho yapo pale kwenye hifadhi. Lakini pia upande wa wanyama, DNA ile kipimo hiki unaweza kufanya sequence ya wanyama, tukawa na DNA ya wanyama wote walio kwenye hifadhi. Juzi juzi hapa tulipima DNA ya twiga. Kwa muda mfupi tu tuliweza kujua DNA nzima ya twiga. Kwa hiyo unaweza kuingia pale kwenye DNA ukaangalia, alitokea wapi huyu, walikuja lini hawa, Na kama wana jeni za magonjwa, ustahimili magonjwa utaziona na vitu kama hivi na tabia mbalimbali. Tunaweza kutumia teknolojia hii kuainisha aina mbalimbali za samaki waliopo kwenye maziwa yetu, na tukatengeneza DNA database ya samaki wetu, tukajua Hawa samaki wa Tanzania, Ziwa Victoria ni huyu na huyu na huyu, na DNA zao ni hivi, ili mtu baadaye mtu akija akachukua samaki pale akasema hawa samaki tuliwavua kwenye ziwa, atasema hapana, hao samaki mliwavua Tanzania na DNA yake ni hii, ipo kwenye kanzidata, haidanganyi. Kwa hiyo hii yote ni katika kulinda mali asili na uchumi wa nchi. Katika sekta ya afya, kipimo hiki cha DNA kinaweza kutusaidia kubaini viini vya magonjwa kama bakteria, virusi, fungus, Ukajua moja kwa moja ikakwambia, sio tu kubaini kujua huyu ni kirusi, ni bakteria wa vidonda vya tumbo H. pylori, haiishii tu hapa, lakini inakuja na zile strain zake, yani yale makundi mbalimbali, Kama kundi hili alisikii dawa aina fulani, utajua kwamba kwa nini haisikii dawa, kwa hiyo huyu dawa yake ni ipi. Na kwa sababu ni kipimo ambacho kinatoa majibu hapo hapo ndani ya dakika 20 umeshapata majibu. Lakini pia teknolojia hii itamsaidia daktari kujua kuna issue ya wadudu wa magonjwa wanajenga usugu. Kwa hiyo hii teknolojia ukipima yule utajua kwamba huyu amejenga usugu au la. Kwa hiyo dawa yake ni ipi itumike. Kwa hiyo itatusaidia sana kwenye kubaini viini vya magonjwa. Na kwa mfano wakati wa mlipuko wa magonjwa, umetokea mlipuko wa ugonjwa mpya kabisa hatujui, ukitumia hicho kipimo utapima vile vidudu, kitakuonyesha DNA ya huyo mdudu, iwe ni fungus, iwe ni bakteria au virus, wote walioko mle kwenye sampuli itakuonyesha na ni aina gani. Unaona? Kwa hiyo ile taarifa zile zitatusaidia kuweza kufanya uamuzi, kumbe mlipuko uliotokea hapa, huu ugonjwa umesababishwa na virusi na sio bakteria, kwa hiyo au umesababishwa na bakteria, tena bakteria aina gani, aina fulani, then dawa ambayo inafaa ni hii. Lakini pia inakusaidia wewe kufuatilia maendeleo ya mgonjwa kwamba anapotumia dawa, je, wale wadudu wanaendelea kuwepo au wameshakufa? Kwa hiyo kwa kutumia kipimo cha DNA hicho kinatoa majibu hapo hapo. Pia kipimo hiki kinaweza kutumika katika maeneo ya forensic, labda ikatokea kuna ajali imetokea, basi kuna watu wamechanganyika pale, hujui yupi ni yupi, unaweza kupima kipimo hiki kueleza kwamba DNA hii ni huyu ni mwingine, huyu ni na huyu ni tofauti. Unaona, unaweza kuwatofautisha wale watu, na kwa vile kinatoa majibu hapo hapo, unaweza kufanya hiyo analysis katika eneo la tukio. Eneo lingine ambalo kipimo hiki kinaweza kutumika katika sekta ya mifugo. Huko nako inaweza kutumika kuangalia magonjwa, viini vya magonjwa ya mifugo, lakini pia kubaini aina mbalimbali za mifugo yetu. Kwa mfano kama ni kuku, kujua hii ni jamii gani, unaweza kufanya DNA zao. Kwa hiyo inaweza kurahisisha utafiti katika sekta ya mifugo na uzalishaji wa aina mbalimbali ya mifugo pamoja na magonjwa na kila kitu ambacho kinaathiri sekta ya mifugo.